Tunaingia leo kumzungumza alimu wetu wa leo ni nani? Tulikuwa tumeahidi mara nyingi sana, si mwingine ni Imamu Al-Haramaini. Imamu Al-Haramaini huu tumemwahidi sana kweli. Sasa tunasema waatu haqqahu yauma hasadih, vipi haki yake wakati wa mavuno. Watukufu wa Kiislamu, haya yatutulia sisi kuwajua hao ulamaa, na mimi mara nyingi natamani niandike sira za ulamaa wetu wa leo kama jinsi Imam Dhahabi alivyoandika, lakini sijawafikishwa. Huenda katika matamanio yangu haya na hizi darasa fupi fupi, anaweza akajitokeza mtu akasikia akaandika hata basi kwa Kiswahili, sio mpaka kwa Kiarabu. Unaandika mashekhe zetu mmoja mmoja kama jinsi Imam Dhahabi anavyowasifu. Mtu akapata mwanga ukaandika hata Kiswahili kitabu cha mashekhe basi wa Burundi, unatazama zile yale mambo muhimu ambayo yanastahili kuandikwa, jina lake, kunia yake, alipozaliwa, alibobea kwenye elimu gani, alikufa lini, walimu zake, wanafunzi zake, baadhi ya dosari kwa watu kupata mawaidha. Inawezekana tunachukua Imamu al-Haramain. Imamu al-Haramain sio Abdurrahman Sudais. Kuna alim katika vitabu vya ilmu, ukisikia Imamu al-Haramain anajulikana, anaitwa Abul Maali Abdul Malik ibn Abdullah ibn Yusuf al-Juwaini. Imam Dhahabi anamsifia, anasema al-Imamu al-Kabir, ni imamu mkubwa sana. Sheikhu Shafiiyati, shekhe wa mashekhe katika madhhabi ya Imam Shafii, ndio mwalimu wake Imam al-Ghazali. Ukisikia kile kina Imam Nawawi, kina Ibn Hajar katika madhhabi ya Shafi'i, wakina Imam Dhahabi katika madhhabi ya Shafi'i, wanachukua kwake mwalimu wao Imamu al-Haramain, imamu wa haram mbili Maka na Madina, Abul Maali Abdul Malik ibn al-Imami Abi Muhammad Abdullah ibn Yusuf. Yani Abul Maali jina lake ni Abdul Malik, mtoto wa Imam Abi Muhammad Abdullah ibn Yusuf. Tumemzungumzia katika darasa zilizoisha. Baba yake anaitwa Abdullah ibn Yusuf na yeye anaitwa Abdul Malik ibn Abdullah. Kwa hiyo baba alikuwa ni alim kigogo, Sheikh Shafi'iyya, tumechukuaga hilo kwake, na mtoto akawa shekhe kigogo zaidi ya baba, mtoto akawa ni zaidi ya baba, swahibu tasanif, alikuwa na vitabu vingi. Amezaliwa mwaka wa 419, amezaliwa mwaka wa 419, Imamu Al-Haramain, Imamu Al-Haramain. Leo tuko mwaka 1444, alizaliwa mwaka 419, miaka mingi. Alikuwa karibu na Mtume sana kuliko sisi. Huyu imamu katika sifa zake anasema Abu Saidi Sam'ani, kana Abul Maali imam al-aima ala al-itlaq, alikuwa ni imamu wa maimamu moja kwa moja, hakuna ujanja wala hakuna uongo wala hakuna kuzidisha. Imamu wa maimamu, kama kwa maimamu wakubwa, yeye ni imamu wao. Mujma'an ala imamatihi sharqan wa gharba, walikubaliana watu wote kama ni imamu mkubwa sana mashariki na magharibi. Kuna alim anakuwa ni imamu lakini wametofautiana, kuna wengine wanamkubali, wengine hawamkubali. Abul Maali imamu al-Haramain wamemkubali wote. Lam tara al-uyunu mithlahu, macho hayakuwahi kuona mfano wake, macho hayakuwahi kuona mfano wake.
Al-Imamu al-Fairuzi Abadi, Aba Ishaq al-Fairuzi Abadi anasema, anawanasihi watu, alikuwa wakati wa Imamu Abu al-Maali, tamatta'u min hadha al-imam, na kunasihini jamani, na kunasihini jamani, faidikeni kwa huyu imam, pateni burudani kwa huyu imam, fa innahu nuzhatu hadha zaman, ndio out ya wakati wetu. Unajua mtu ukitoka out unasikia raha na huyu imamu, na yeye ukienda kwenye darasa lake ni kama umetoka out kwenda kuchukua hewa, kula hewa. Imam Dhahabi anakwambia watu walimpenda Abul Maali al-Juwaini mpaka wakawa wanahudhuria kwenye darasa lake watu 300. Kwa hiyo alikuwa ni imamu mkubwa, sifa zake ni nyingi na makubwa yake ni mengi. Lakini kama desturi watukufu wa Kiislamu ya mtu akiwa shekhe, utakuwa na wanafunzi, utatoa darsa, kuna wanafunzi watakunakish, unaweza kugundua makosa yako. Imamu Abu Maali al-Juwaini ni katika Ashaira, ile kundi ambalo linatanguliza akili mbele ya dalili. Sasa alipata baadhi ya watu walimnakish kwenye baadhi ya mienendo ya Kiashaira. Nitaleta minakasha miwili, dalili ya kuonyesha kwamba minakasha ni mizuri watukufu wa Kiislamu, inaweza kusababisha mtu akajirejea katika mwenendo ambao si sahihi, hata awe mwalimu wako. Ibn Aqil kwenye Fununi anasema alikuja Abul Maali al-Juwaini akakutana na mmoja katika mashekhe aitwaye Abul Qasim Burhan, Abul Qasim ibn Burhan. Wakaanza kufanya debate kuhusu, je, wanadamu wana vitendo? Kwa sababu katika aqida za Ashaira hawakubali kama mwanadamu ana vitendo. Wanasema kwamba Allah alipanga makadara, wewe huna utashi, wewe unangoja tu yenye Allah alikupangia. Na hiyo ni aqida ya Abu Muhammad, Abu Maali al-Juwaini. Akamwambia Abul Qasim, in wajadta ayatan taqdi dha falhujja lak, ukinipatia aya, ukitoa aya inaonyesha kama wanadamu wana vitendo, basi mimi nitakubali, hoja ni kwako wewe. Fatala, akasoma kauli ya Allah, walahum a'malu min duni dhalika hum laha amilun, wanadamu wana vitendo, kinyume na hivyo wao wanavitenda. Suratu Mu'minun aya 63. Wamadda biha sauta, akaitoa hiyo aya kwa sauti kubwa. Wakarara wahum laha, akakariri ili la mwisho, wao wana vitendo wafanyao. Yani manake usileti mwanadamu kama wewe unangoja tu yenye Allah amekupangia, na wewe unatumika, na wewe una vitendo vyako, wewe ndio unavitenda. Akatoa aya nyingine, law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadhibun, Allah anajua ni waongo wao. Sura Tauba aya 42.
Abul Maali akataka kujitahidi kubadilisha hizi aya, faqala wallahi innaka barid tataawal sariha kalami llah litusahih bitawilika kalam al-Ash'ari. Akaambia Abul Maali, mche Mungu, acha mambo ya ubaridi, acha mambo ya ubaridi kwenye munakasha. Unataka kuchukua maneno ya Allah uyatoe nje wake ili yawafikiane tu na maneno ya Ash'ari, Abul Hasan Ash'ari, kipenzi chako kwenye madhehebu yako. Akamzidishia kummiminishia hoja mpaka Abul Maali akakaa kimya. Na yeye Abul Maali alikuwa katika madhehebu hayo ya kusema kwamba wanadamu wenyewe hawana vitendo, wenyewe wanangoja tu yenye Allah aliwapangia. Kukaa kwake kimya kukamwathiri kiasi fulani, ikatokea jambo lingine kutoka kwa Kiislamu. Maashaira hakubali kwamba Allah yuko mbinguni, hawakubali. Siku moja akaja jamaa mmoja anaitwa Abul Ala al-Hamadani, Abu Jaafar al-Hamadani, akamuuliza Abul Maali, Arrahmanu ala al-arshi istawa, hii aya maana yake nini? Sasa anajua kama hakubali kama Allah yuko mbinguni. Sasa katika dalili za kuonyesha kama Allah yuko mbinguni, Arrahmanu ala al-arshi istawa, akama maana yake nini? Akaanza kuleta zile hoja za kiakili za kiashari, kana Allah wala arsh. Sasa ukisema kama Allah yuko juu ya arsh, Allah alikuwaga arshi haipo, alikuwaje? Faqala ma maana hadhihi al-ishara? Yule mwanafunzi Abu Jaafar al-Hamadhani akamwambia, sawa shehe, Allah yuko mbinguni, lakini sasa nifasirie hii ishara. Ishara gani? Ma qala arifun qat ya rabbah illa qabla an yataharaka lisanuhu qama min batinihi qasd la yaltafit yamnatan wala yasratan biqasd alfawq, fahal hadha alqasd fahal lihadha alqasd الضروري عندك من حيلة. Mwanadamu anapotaka kumuita Allah kumuomba dua, kabla hata ulimi wake haujatingishika, moja kwa moja ndani kwake, katika roho yake, kwenye kifua chake, hageuki kulia au kusoto, akili yake yote anajua anayemuomba yuko juu. Kila mtu akitaka kuomba anafanyaje? Macho juu na mikono kwanza juu. Unaweza ukatafuta njia ya kututoa hizi hisia, unaweza ukatuletea hoja ya kutoa hizi hisia kwamba Allah hayuko mbinguni, kwa sababu wewe jifikirie, ukitaka kuomba dua akili yako yote ni juu mbinguni. Na kuna wakati hata mara nyingi unakutana mtu analia anasema Allah azza mbinguni, Allah nakuomba Allah mbinguni. Abul Maali, mnatukenesha kwamba Allah hayuko mbinguni. Maashaira ni aje, ni namna gani mtatutoa hizi hisia? Tena sio kwa Waislamu tu, hata makafiri wa Kristo. Wabakaitu wabaka alkhalq. Mwanafunzi anasema kwa uchungu kweli, kuona hii akida gisi ilivyopigwa miguu mateke, akalia na watu waliokuwa kwenye darasa wakalia. Abul Maali akakosa la kusema, wasaha bil haira, akasema niko sintofahamu, niko sintofahamu. Abu Maali akatoka hapo akaacha darasa. Katika kisa kingine, katika upokezi mwingine, akabakia ndani anafanya research, anamwabudu Allah, anamuomba Allah tawfiq, amwelekeze. Ya habibi alhaira alhaira wadahsha wadahsha hayarani hayarani hamadani hayarani alhamadani, mwanafunzi wangu wa Hamadani kaniweka kwenye sintofahamu.
Katika vitu vimemtokea Abul Maali Al-Juwaini ni kisa kingine, aliwahi kuteleza kwacho. Kisa gani? Cha kuhusu kujua kwa Allah. Akasema inna Allaha ya'lamu al-kulliyat lal juz'iyat, Allah anavijua vitu vyote kweli, lakini kijumla jumla, yani kijuujuu, havijui kiundani. Almaziri alipokuwa anasharehesha kitabu cha Imamu al-Haramain akasema wadidtu law mahautuha bidami, nimetamani hili neno asingeliandikaga imamu wangu, ningelivuta basi kwa damu yangu. Imam Dhahabi anasema hadhihi hafwatu i'tizali hujira Abul Maali alaiha, huku ni kutereza kwa Mu'tazila. Hii ni madhhabu ya Mu'tazila, ametereza kwayo Abul Maali Imamu al-Haramain, wakamuhama kwa sababu ya hii aqida. Mpaka Abul Qasim al-Qushairi akasema wallahi sintomsemeshaga tena, wanufia bisababiha, akafukuzwa kwenye kijiji chake sababu ya hii aqida. Na hii inatuonyesha kwamba kumbe mtu akifanya video anaweza kamuhama, So unasikia Abul Qasim al-Qushairi amesema hivyo kwa sababu wako na urafiki fulani, unaweza kumkaribia Abul Maali akajirejea. Muhame mtu ambaye kule kumuhama kwako kunaweza kusababisha akajirejea. Kweli akaingia ndani pia akafanya ibada nyingi, wataabada wataba lillahi alhamdu minha walillahi alhamdu minha, akatubia kwa Allah tabaraka taala. Kama anahu fil akhiri rajaha madhhab salaf fi sifati wa aqarra, mwishoni akatubia akaacha madhhabu ya Kiashaira akaingia kwenye madhhabu ya masalaf na akayakubali. Na maneno yake yako wazi sana kujirejea, akaandika kitabu cha kujirejea wazi, Ar-Risalatu Nidhamiyya, akazungumza masala wazi kabisa kama amejirejea, lakini inavyodhihirika akaingia kwenye tafwid, ametaka kujirejea ta'wil, sababu Ashaira wanajulikana kwa ta'wil, kubadilisha sifa za Allah. Allah anasema kuna mikono, wenyewe anasema hapana, tukubali Allah hana mikono. Allah ataonekana siku ya Kiyama, wenyewe anasema hapana, ataumba nguvu rohoni siku ya Kiyama. Ndio maana ya kumuona. Wanabadilisha sifa nyingi za Allah, macho ya Allah wanabadilisha. Abu Maali akajirejea katika hizi sifa, akasema mimi nakubali, niko pamoja na salafu saleh, lakini akasema salafu saleh walikuwa wanafanya tafwidhul maana, maana hawajui. Kweli nakubali Allah yuko na macho, lakini sijui maana ya macho. Nakubali kama Allah yuko na mikono miwili miwili, lakini sijui maana ya mikono miwili. Akawa amekosea hivyo. Yeye nia yake ni nzuri kuingia madhhabu ya salaf, lakini akawa amekosea. Tunukuu maneno kwa kifupi tu ya kwake, anasema ikhtalafat masalik alulama fi dhawahir allati waradat fi alkitabi wa sunna wamtana ala ahli alhaq fahwaha faraa ba'dhum ta'wilaha waltazama dhalika fi alquran wama yasih min as-sunan wa dhahaba a'immatu salaf ila al-inkifaf. Kuna watu wanaona kama ni kubadili kufasiri tafsiri nyingine kinyume na wingi wa sifa za Allah kwenye Qur'an, lakini masalafu wenyewe wanaona ni kuacha kufanya hivyo. Ila inkifafi an ta'wil wa ijra'i dhawahir ala mawaridiha, na kuacha uwinje wake hivyo hivyo jinsi ilivyosema. Aya ikisema tunaiacha hivyo hivyo. Watafwidhu maaniha ila rabbi ta'ala, tusikie maana yake Allah ndo anajua. Hii sio madhehebu ya salaf. Madhehebu ya salaf wanajua maana.
Na ndio maana Imam Malik aliposema Arrahmanu ala al-arshi istawa, amesema al-istiwa maalum, maana yake tunaijua, wal kaifu majhul, kujua sasa namna ndio hatujui. Kwa hiyo masalaf wanajua maana ya mikono ya Allah, mikono inajulikana kimaana, macho yanajulikana, lakini namna ilivyo ndio Allah anajua. Sasa Imamu al-Haramain akataka kujirejea kwenye madhehebu ya salaf, akutana amejirejea kwenye madhehebu ambayo sio ya salaf, bali atafwidh ni shar min at-ta'wil, yani kusema kwamba hatujui maana ni mbaya hii madhehebu kuliko wale wenye walibadilisha maana yake. Maana yake Allah amemshushia mtume vitu vyenye mtume hajui maana yake. Kwa hiyo kwa kifupi ametaka kujirejea na nia yake ilikuwa ni nzuri, na ndio maana Imam Dhahabi akafurahia hili, akawa alimzania kheri kwamba kwa nia yake hiyo amejirejea, kwa nia yake hiyo amejirejea. Na Imamu al-Haramain alikuwa anajishughulisha sana na madhehebu ya falsafa. Alikuwa ni mtu wa falsafa na alikuwa ni mtu wa logic na yeye, lakini vitu vyote hivyo Allah akamdiriki, walillahi alhamd, akajirejea akatubu kwavyo wazi wazi, akakiri mwenyewe. Anasema qara'tu 50,000 fi 50,000, nimekuwa ni mtu wa maresearch ya kuua mtu. Thumma khallaitu ahla alislam biislamihim fiha wa ulumihim aldhahira, kisha nikawaacha Waislamu na elimu zao za uwinji. Elimu za Waislamu za uwinji ni elimu gani? Allahu akbar! Elimu za Waislamu, hadithi, fiqhi, sira, aqida, hizo ndio elimu za Kiislamu. Mtu anakuambia ana science na biology ni elimu za Kiislamu. Unaona hizi haya maelimu yetu ya kurusha ndege, kutengeneza gari, hayo yote ni maelimu yetu ya Kiislamu, yako kwenye Qur'an. Allah ametaja kwenye Qur'an, lakini Waarabu wanakalia ndevu na tende. We yacha hivyo. Elimu ya Uislamu ni fiqh, hadithi na sira, aqida. Hizo ndio elimu za Kiislamu, Sheikh. Si ndio Imam Abul Maali anakushinda hata wewe logic sasa. Anasema nimeacha elimu za Kiislamu, warakibtu albahra alkhidam, nikapanda bahari kwenda kuchukua elimu sasa za kizungu hizo. Waghustu fi alladhi naha ahlul islam, nikapiga mbizi kwa yale ambayo kwenye elimu ambazo Waislamu walikatazwa. Kullu dhalika fi talabi alhaq, nia yangu ilikuwa ni kutafuta haq. Wa kuntu ahrubu fi salifi dari min at-taqlid, kwani nilikuwa sitaki kuigia wale vijana wanasoma kizungu. Unaona bana, tumia akili yako, tumia logic yako basi, msifuate mashehe, msiwafuate mashehe, uko na akili weye. Hii kauli ni kauli mbaya sana, ndio ambayo imesababisha makhawariji kupatikana duniani. Wallahi, hii kauli bil asaf ashadid, kwa masikitiko makubwa, watu wengi sana siku hizi nasikia wanaisema, wanakwambia bana, achana mambo ya mashehe bana, tuko na akili zetu, tumia akili yako. Yaani yale mashehe wanakwambia kwenye vitabu, basi elimu sio vitabu vingi. Utasikia leo anatoa mawaidha, unakutana mtu kuna vitabu vingi. Elimu ni akili yako wewe. Subhanallah. Hii ndio sababu ya vikundi vya bid'a kupatikana, yaani kutoka mawasiliano pamoja na mashekhe, kuacha mawasiliano na mashekhe na kuwazania mashekhe vibaya, ndiyo kishimo kipana cha kupotea, usithubutu kukiingia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kukisema hapo kabla, Akaweka waziwazi kabisa, siku watu watajitegemea wakawaacha viongozi wao wa dini, hapo ndipo watu wanakwisha na wanapotea, na mtaona vikundi vingi, na mtaona tofauti nyingi, na mtaona madhehebu nyingi, na watu watapinda sana. Mtume kasema wazi wazi. Ipo hadithi, ni hadithi geni, watu wengi waijui, ndio inazungumzia masala, ndio hii hadithi. Hadithi inasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba wake, ayul khalqi a'jabu ilaykum imana. Isikie hadithi vizuri, haijulikani, ni geni, na mimi kwenye darasa zangu zote ndio kwanza naitoa, lakini nilikuwa napenda kuiashiria sana. Alhamdulillah ala tawfiq, namshukuru Allah kuinifikisha, kuinipa, kunikumbusha. Ayul khalqi a'jabu ilaykum imana. Mtume anauliza maswahaba wake, ni waja gani wana imani ya juu? Ni watu gani nyinyi maswahaba mnaona kwamba ni viumbe gani nyinyi maswahaba mnaona kama wamekamilika imani yao? Qalu almalaika, wakamwambia malaika. Qala wa kaifa la yu'minuna wa hum inda rabbihim. Mtume akasema malaika wanaeleweka, vipi wasiwi na imani na wenyewe wako kwa Mola, wako kwa Mola, wako mbinguni. Qalu al-anbiya, wakamwambia manabii. Qala wa kaifa la yu'minuna wa hum yatihim alwahy. Mtume akamwambia imani ya manabii msishangai sana, wanajiliwa na wahi, watashindwa kuamini. Qalu nahnu, maswahaba akamwambia sisi. Faqala wa kaifa la tu'minuna wa ana baina adhhurikum, imani yenu haishangazi sana kwa sababu nyinyi mko pamoja nami, mko pamoja nami, mnasikia habari live, mnaona mambo live, imani yenu kuwa juu inaeleweka. Qalu faman ya Rasulullah, maswahaba akamwambia Mtume, tumeshindwa kujibu, tujibie wewe, ni wakina nani hawa na imani kamili, imani nzuri? Qala qaumun yatuna min ba'dikum, Mtume akamwambia ni watu watakuja baada yenu, yajiduna suhufan yu'minuna biha, watakutana vitabu wanaviamini kama sisi tukutana Qur'an tunakubali kama ilikuwa wakati wa Mtume. Tunamwona Abubakar tukumuona tunamkubali, au Umar tunakubali, Uthman, Ali tunakubali, vitabu vya hadithi ya Bukhari, Muslim tunakubali. Wa fi baadhi alfadhihi, na katika baadhi ya matamshi, bal qaumun min ba'dikum ya'tihim kitabun baina lawhayn yu'minuna bihi wa ya'maluna bihi fihi, ni watu watakuja baada yenu maswahaba watakubali Qur'ani kabisa, hawana shaka, na wataitenda, wataweka kwenye vitendo. Ulaika a'dhamu minkum ajra, hao wana ujira mkubwa kuliko nyinyi. Na katika matamshi mengine, yajiduna alwaraqa almuallaq fayamaluna bima fihi fahaulai afdalu ahli aliman imana, watakutana kitabu kimewekwa tu kimetundikwa. Ni kama hivi mfano watoto wa maswahaba hawakumwona Mtume, wakutana tu vitabu na baba zao waliviweka kwenye meza wakavisoma. Wewe mtoto wa leo unazaliwa, ukutana baba yako aliweka msafu kwenye meza ukaona usoma. Hao ndio watu wana imani kweli. Sasa hii hadithi watukufu wa Islam, kuna baadhi ya watu katika makhawarij, hii hadithi iliwaponza makhawarij, wakachukua hii hadithi wakasema hii hadithi inaonyesha hakuna mambo ya washehe, kila mtu ajisomee kitabu, kila mtu ajifanyie research. Hadithi inaonyesha hakuna kupata mashehe. Falhadithi biwudu'ihi yamdahu akhdha alilm an tariqi alwaraq almuallaq. Wanasema hii hadithi inaonyesha kama ni kuchukua elimu kwenye vitabu, sio kwa mashehe. Bal ja'ala haula'i alqawm hum a'zamu an-nas ajra, Wa afdal ahli al-iman imana. Wa hadha yadullu ala anna al-isma inda ikhtilafi az-zaman wa suquti an-namudhaj al-fasid alhamila lismi al-ilm wal ulama zuran wa buhtanan huwa al-audatu ila al-waraq. Yani maneno ya makhawarij wa kileo na vijana wetu leo wengi, baada ya ile tofauti ilitokea nyumbani ya mashekhe wao kwa wao, vijana wengi wameacha madarasa, wengine wako na mashehe wao kutoka Ufaransa, wanasikia kama mashehe wa Ufaransa. Eti mimi siwezi kuwashikia mashehe, kuwasikia mashehe hapa ni Waswahili watapeli. Wallahi vijana wanasema hivyo, unasikia? Na hawa ni vijana, haya maneno nukuu, vijana wa Arabuni wanasema hii hadithi inaonyesha ni kupata elimu kwenye vitabu, hakuna kupata hawa maulama waongo waongo hawa. Huwa alaudatu ila alwaraq, ni kila mtu ajifunulie kitabu chake, usimwe shehe fulani shehe fulani shehe fulani. Wa hadha at-tariq wa huwa akhdhu al-ilm an tariq alwaraq almuallaq huwa tariqun shar'i. Wakasema hii ndio njia ya kisheria. Tazama kitabu kiitwacho Maqalatu baina manhajain. Hawa ndio wale vijana wanakufurisha mashehe, wanajilipua, wanataka jihadi, walikataa kusikia mashehe eti ni wanapenda dunia. Hawa mashehe hawana lolote, wakakufurisha mashehe wakubwa. Na hii ndio hali ya makhawariji wa zamani. Wakati maswahaba walitofautiana wao kwa wao, wakawakufurisha maswahaba, wakasema achaneni maswahaba, tutajisomea sisi wenyewe elimu. Lakini hii hadithi ni sahihi kweli, na ulama wakubwa walifahamu anna hadha alhadith yadullu ala fadli imani bilghaibi walaysa almuradu minhu tarka alulama. Hii hadithi inaonyesha fadhila za imani ya kuamini vitu vyenye hujui. Hii hadithi haionyeshi kwamba ni watu kuacha ulama. Kuna tatizo pelipo, watu wanajisomesha vitabu wanafahamu wanavyotaka wao. Fadallu wa adallu, kapotea wakapoteza. Tumalizie Imamu Abu Al-Maali Al-Juwaini anasema wa kuntu ahrubu fi salafi ad-dahr min at-taqlid, mimi sitaki tu kuigia mtu, usitaki kuigia mtu. Ndio ile nilikuwa ile inanisababisha mimi natafuta elimu za falsafa. Leo nasikia vijana wakwambia sisi hata kila siku mashehe, kila siku mashehe, sisi tunataka sasa tufichue elimu zetu. Tunaingia kwenye Google tunafichua vitu. Mtu aonekane mtu mpya, anaingia kwenye YouTube anatafuta tafuta mashehe, wanaleta vitu vya maajabu ajabu ambayo si mashehe aslani. Walana faqad raja'tu ila kalimati alhaq. Abul Maali anatangaza najirejea, alaikum bidini alajaiz, na kushauri ndugu zangu, fateni dini ya wazee, ya matatei, wale mabibi wale hawajishughulishi na mambo ya falsafa. Fa in lam yudrikni alhaq bilatifi birrihi faamutu ala dini alajaiz, kama bado sijafikia kwenye haki, basi mimi nashuhudisha na kufa kwenye dini ya wazee. Wa yukhtamu aqibat amri inda arrahili ala kalimati alikhlas la ilaha illa Allah falwailu libni aljuwaini. Ole wangu mimi kwa nipoteza wakati wangu mwingi sana ni kwenye falsafa. Natangaza mimi nakimbilia kwenye neno la ikhlas, yani nafanya kwa sababu ya Allah hata kama nimekosea. Imamu Juwaini mpaka Imamu Dhahabi anasema kana hadha al-imam ma'a farti dhakaihi wa imamatihi fi al-furu' wa usul al-madhhab wa quwwati munadharatihi la yadri al-haditha kama yaliqu bihi la matnan wala sanada. Tatizo la Imamu Abu al-Maali Juwaini alikuwa juu ya hadithi, na ndio maana utaona leo watu wakitaka kusapoti logic, kitu cha kwanza utaanza kukichukia ni hadithi. Wewe ukiacha tu hadithi ujue ndio mlango wako wa kupotea. Imam Dhahabi rahmatullahi alayhi anasema eti wa kaifa ma hu, atakapokuwa popote Imamu Al-Juwaini, Imam Al haramain, Fahuwa imam kullu imam, ni imamu mkubwa. Walmusta'li bihimmatihi ala kulli ham walfaiz bidhafari ala irghami kulli dhirghami, alikuwa ni imamu mkubwa tu sana. In tasaddara lilfiqhi falmuzani min muznatihi wa idha takallama falash'ari sha'ra min wafratihi. Alikuwa ni imamu mkubwa kwenye fiqhi, na akiingia katika madhhabu ya aqida basi ni imamu mkubwa. Kwa hiyo inatosheka na uimamu wake, na Allah tabaraka taala amsamehe dhambi yake. Alikuwa na nia nzuri ya kujirejea ingawa hakupatia, na alikuwa na vitu vya kisufisufi. Wakana idha akhadha fi ilmi sufia wa sharh al-ahwal abka al-hadirin, akizungumzia elimu ya wasufi analiza watu wote. Alikufa mwaka wa 478. Alikufa mwaka wa 478. Kazikwa nyumbani kwake. Baadaye wakafika wanajirejea, wakatoa kaburi lake wakalihamisha makaburini, wakamzika pembezoni na baba yake Abu Muhammad. Lakini watu walikuwa wanampenda sana, wakavunja mimbari msikitini kwa hasira, wakavizira yani kufa kwa imam, watu wataendelea na sali. Masoko yakafungwa, kuna kwenda tena sokoni. Wakamwimbia makaswida na mashairi ya masikitiko. Aliwaacha wanafunzi wale wa karibu 400. Wewe uko na wanafunzi wa karibu wawili au mmoja, wengine hana hata mwanafunzi wa karibu. Wanafunzi wakachana vitabu, wakapasua makalamu, hakuna tena kutafuta elimu baada ya yeye kufa. Watu wakafanya kilio mwaka mzima, watu wakajifunika vileso kwenye vichwa. Hakuna mtu alisubutu kuvaa kilemba au kofia. Wanafunzi wakawa wanazunguka kwenye vijiji vyote, wakawa wanazunguka mjini, wanalia, wanapiga fujo. Haya ni mambo ya kisufi. Imam Dhahabi akasirikia akasema, qultu hadha kana min zai al-aajim la min fi'li al-ulama al-muttabi'in. Haya ni mambo ya watu wa kawaida tu, watu wageni, si mambo ya ulama al-muttabi'in, ulama wenye kufatwa. Imamu Subki amekasirika hapo, akamtia dosari Imam Dhahabi. Lakini chambo cha wale wa hakiki waliosafisha kitabu cha Imam Dhahabi kwenye ishrafu ya Shuaib Arnaut wakasema inaonekana Imamu Subki pamoja na kuwa alikuwa ni mwanafunzi wa Imam Dhahabi alikuwa na hasad kwa mwalimu. Inatokea hiyo hali, mwanafunzi anakuhusudu tena kwa mwalimu wake. Kwa kifupi, watu wa Kiislamu watu wamepita katika huyu ulimwengu. Watu walikuwa ni ulama, watu wameteleza, Allah akawasamea wakajirejea. Walillahi fi khalqihi asrar, na Allah kwa waja wake ana siri nyingi. Abul Maali al-Juwaini, katika sababu ambazo zilisababisha apotee mwanzoni ni hii kauli ambayo tunapenda kusikia vijana leo wanasema eti sitaki mimi kuigia, sitaki mimi nionekane niko mkia, lazima nitumie akili yangu yenye Mungu amenipa. Kila siku mashehe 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 hawa ni watapeli, watu wanasema hivyo. Allah anisamehe kwa kurejelea kauli yao hii mbovu sana. Mwisho baada ya kutubia alihusia akasema, alikuwa kwenye darasa lake wanashazoea watu wanazungumza mambo ya lojiki, mambo ya kiakili, watu wakawa wanahudhuria kwa sababu watu wanapenda vitu kama hivyo. Ameshatubia mwishoni mwishoni mwa umri wake, walipokuja katika darasa zake akawahusia akaambia, ya ashabana la tashtaghilu bilkalam, na kuhusieni acheni mambo ya Elimu ya falsafa, elimu ya kutumia logic. Falau araftu anna alkalama yablughu bi ma balagha mashtaghaltu bihi, ningelijua kama falsafa itanifikisha hapa penye imenifikisha, singejishughulisha nayo. Na Allah tabaraka wa taala akamdiriki alipotaka kufa, anasema Abul Fath at-Tabari eti dakhaltu ala Abil Maali fi maradhihi, nimeenda kumtembelea Abil Maali kwenye ugonjwa wake. Faqala shahadu alayya anni qad raja'tu an kulli maqalatin tukhalifu sunna, na kushuhudisheni kwamba nimejirejea kwa kila neno langu lolote ambalo nimesemaga lina khalifu sunna, nimejirejea. Yani hata kama sikulisema kama nimejirejea kwa hili neno, lakini kila neno mtalionaga liko kinyume na sunna, mimi nimejirejea. Kwa hiyo sio vema tena mtu kumuita Abul Maali kama ni Ash'ari, kumuita Abul Maali kwamba ni mubtadi', inakuwa unamkosea kwa sababu amejirejea kwa yote yenye amejua na asiyojua. Wa inni amutu ala ma yamutu alayhi ajaiz Naisaburi, mimi nakufa kwa aqida ya wazee wa Naisaburi, wale vizemba wenye hawajishughulishi na elimu ya falsafa. Kwa hiyo huyo ni Abul Maali Juwaini. Tuache maswali madogo, karibuni.
Atakayeruzukiwa na Allah kuishi siku nyingi ataona tofauti nyingi sana. Kwa hiyo atakayeona tofauti nyingi ajilazimishe na sunna zangu. Yani maana yake hilo kundi ni kundi ambalo linajilazimisha na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.